Watu 19 wameuawa baada ya jengo moja kuporomoka mjini Mumbai, India, kufuatia mvua kali zilizoleta mafuriko. Watu zaidi ya 30 wameshaokolewa huku jitihada za uokozi zikiendelea. Tokea mwanzo wa msimu wa masika, mafuriko yaliyoikumba Asia Kusini yameua watu wapatao 1,000 na kuathiri wengine milioni 40 nchini India, Nepal na Bangladesh. Nchini Marekani, kimbunga Harvey kimepungua kasi jimbo la Texas na kugeuka kuwa dharuba zilizopiga katika jimbo lingine la Louisiana. Watu 31 wamefariki dunia hadi sasa. Idadi inategemewa kuongezeka na operesheni za uokozi zinaendelea. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Sigmar Gabriel ametoa wito wa kuongeza mshikamano barani Ulaya wakati akizungumza na Baraza la Mawaziri la Ufaransa mjini Paris. Amesisitiza kuwepo kwa sera moja ya Ulaya kuhusu China na kuitaka China kuwa na sera moja isiyokuwa na lengo la kuigawanya Ulaya. Ni miaka 20 tokea kufariki dunia kwa Princess Diana. Watu kadhaa wameweka maua, picha na ujumbe wao katika lango la kasri la Kensington leo hii. Wanawafalme William na Harry wamemkumbuka mama yao kwa kuitembelea bustani aliyokuwa akiipenda Diana katika kasri la Kensington. Diana aliyekuwa na miaka 36 alifariki dunia Agosti 31 mnamo mwaka 1997 baada ya gari lake lililokuwa likifukuzwa na waandishi habari kugonga nguzo mjini Paris. Faru wadogo wa hifadhi ya taifa mjini Nairobi huko Kenya wawekewa alama maalum masikioni ili kuweza kuwatambua kiurahisi. Hii husaidia kuweza kufuatilia idadi yao na kujua kama mmoja wao ameuawa na majangili au majanga asilia. Ni zoezi linalofanywa kila miaka 5.